Twende. Ibana, kama as I told you before, nitaenda kwa s2kizzy sehemu ambapo tukio limetokea, tapiga story na watu tofauti tofauti, ambapo watu ambao walikuwemo kwenye tukio hilo na vitu vingine tutajua kama taratibu zingine ambavyo zinatakiwa kufuatwa. Huyu hapa ni mmoja kati ya brother ambaye jana kipindi tukio linatokea alikuwepo. We don't know, sisi hatujui kabisa. Sasa brother, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu waliokuwemo kwenye tukio hilo, matatizo naye yamemkuta, basi ngoja tupige naye story mbili tatu, alafu then tutajua vitu vingine vinafuata. Brother, pole.
Asante sana.
Shwari.
Shwari shwari bro, lakini sio sana kama unavyoona tumepata majanga usiku wa kuamkia leo alfajiri mishale kama saa 9 au 10 kama nitakuwa sijakosea, tulipata ugeni ambao naweza nikasema sijui ni ugeni au sijui ni majambazi, sijui maana hatukuelewa kilichotokea. Tulikuwa tunasubiria tukashoot. Kwa hiyo tulikuwa tumejiorganize hapa kwa ajili ya kuondoka kwa pamoja tuende kwenye shooting ya video ya msanii fulani ambaye ni ndugu yangu. So nilikuja hapa kwa ajili ya kushoot, lakini nashangaa usiku wa jana walikuja watu ambao walikuwa wakidai wao ni maaskari ama ulinzi shirikishi. Kuna baadhi ya walikuwa wamevaa nguo za kiraia kama sikosea, walikuwa watatu, na kuna wengine ambao idadi yao kidogo nashindwa lakini sio chini ya 10 kama sikosei.
Walikuwa wapo wengi sana.
Ya, walikuwa wako wengi, lakini hao wengine walikuwa wako katika uniform za dark blue kama sikosei, na ni kampuni nje ya polisi. Kwa hiyo inaonekana wamewaajiri kwa ajili ya kulinda amani, sio wanadai ni ulinzi shirikishi. Lakini walipofika walitukuta kuna baadhi tuko kwenye pool table pale, tulikuwa tunasubiria muda ufike kwa ajili ya kwenda kwenye shooting. Ila walivyotukuta, na tulikuwa ndani ya fence. Walivyotukuta tulikuwa tuko ndani kama unavyoona. Studio yetu iko ndani, haiko nje. Labda tungesema ni open space, tuko nje, labda kuna vitendo vingine vinaendelea ambavyo ndivyo sivyo, lakini tulikuwa tuko ndani na tulikuwa tuko kwa ajili ya kusubiria muda mwafaka ufike tuweze kuanza safari kwa ajili ya kwenda kushoot. Basi walivyotukuta pale wakatuamuru tulale chini. Wote tuliokuwa pale kwenye pool table, kwamba kisheria haitakiwi kwa muda ule tuwe kwenye pool table kisheria. Kwa hiyo ikabidi tukubali na tutii, kwa sababu tunajua kwamba lazima tutii jeshi la polisi au wale wote ambao wanataka amani, na sisi tulikuwa tunahitaji amani, hatukuhitaji vurugu. Kwa hiyo tukatii, lakini cha ajabu tumetii, tumelala chini, bado tukaendelea kupigwa. Sikuwahi kuona au sijawahi kuona polisi anamwambia raia atii na akatii na bado akapigwa. Kwa hiyo ni kama walikuja kwa vitu vingine nje ya hivyo. Na kama walikuwa wako kwa ajili ya sisi hapa ambao tulikuwa tunacheza pool table, imekuwaje tena wakavunja mlango waingie studio na wakavunja hadi studio? Yaani bado haina logic. Sisi tuliokuwa tumekaa hapa kweli tumetii, lakini bado tukapigwa kama unavyoona ndugu mtangazaji. Yaani sasa hivi ndo mkono kidogo unapata afadhali, lakini mwanzo ulikuwa umevimba, yani kiasi kwamba yani nashindwa hata kufunction. Sasa kikweli nimesikitishwa sana sana sana, na naomba
Mimi naona hapo kuna hizo ni alama za kupigwa. Sijajua ulikuwa unapigwa na kitu gani.
Bwana wa jamaa, kama unavyoona pale ndugu mtangazaji, ukienda pale kuna baadhi ya magongo walikuwa wanatumia magongo, aise gongo linakatikia kwenye mwili wako, na ukiachilia hilo mbali, yani kilichoniumiza zaidi aise, ya jamaa walikuwa wanatuvua hadi nguo. Yani kipindi ambacho tumelala walituambia tulale na tulale kifudifudi, mikono kwa hujashika simu, hujashika nini, umelala, wanapita kwenye zile nguo, wanafungua nguo ya kwanza na wanafungua nguo ya ndani, unabaki kama ulivyo, unatandikwa viboko. Tulipigwa kwa wanaume, tulipigwa viboko vitano vitano kila mtu, na wale wanawake
Kabisa.
Hivyo vitano ni must, yani it's a must. Kila aliyokuwepo alikula vitano, lakini kuna wengine walikula zaidi ya vitano, inategemea na yeye mwenyewe tempa yake na utakavyomkuta. Na huyo alikuwa anatupiga ananuka pombe, amelewa, ambaye ndo alikuwa ni kiongozi wao. Yaani amelewa, ananuka pombe, ukiongea bwana, mbona unanipiga, sina kosa, umenikuta tu nimekaa, basi kosa langu mimi nini, akwambii, lakini anakwambia wewe una haki. Kwamba wewe ni una haki. Kwa hiyo tumepigwa sana ise, yani tumepigwa sana, nashindwa kuelezea, ila kilichoniuma ni hilo la kutudhalilisha yani. Say, yani kuna dada mmoja wamemvua hadi nguo, yani nguo ya nje ile tight wakamvua tena na nguo ya ndani tena bado ana, yani kikweli so sad bro, yani inaumiza sana. Yani mimi naomba wale ambao wako katika haki huko walisimamie hili swala tuweze kupata haki zetu. Kuna ambao wamepoteza vitu vyao, wamepoteza simu. I say, yani inaumiza yani kama ni hivi sasa wanakuwa wanatuvunja moyo hata sisi ambao tunaanza chipkizi, mwisho wa siku tutavunja hata sanaa yetu, haiwezi kufika mbali, maana yake tutakuwa yani I say, yani nimeghadhabika sana.
Brother, Hauhisi kama labda pengine kuna mtu kati yenu aliyekuwepo ndani pengine labda ana matatizo na watu nje na nini?
Kikweli sijui, lakini walivyokuja hapa wanadai kosa letu, wametukuta tunacheza pool table nje. Sasa kama ni pool table najiuliza pool table wanacheza watu wangapi bro? Pool table wacheze watu 10, pool table wanacheza watu wawili. Kama watu wawili inakuwaje tumeumizwa zaidi ya watu wawili? Na kama mlikuja kwa ajili ya watu wawili ambao wanacheza pool table au watu watatu au
Kwa maximum mlikuwa kama watu wangapi?
Kwa maximum kiukweli, kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili ya video shoot. Hata sisi kuna wengine ni wasanii wana record na wana session, ila kuna baadhi kama mimi nilikuja kwa ajili ya kushoot, kwa sababu kushoot ilikuwa inabidi tuondoke mapema alfajiri, sababu kuna shot nyingine inabidi zishutiwe alfajiri na kuna nyingine zishutiwe jua linapoanza kuchomoza, yani ile alfajiri sana, kwa sababu hakuna movement, kumepoa na pia kuna mazingira mazuri ambayo yanaweza ikapatikana video nzuri tofauti na kushutia muda mwingine. Kwa hiyo wengine tulikuja baadhi kwa ajili ya kushoot kama mimi, lakini sio wengi, tuko kama watatu, ila wengi walikuwa ni wasanii na maproducer hapa hapa studio. Kwa hakukuwa na tatizo lolote, hakukuwa na vibaka na hakuna aliyekamatwa labda na bangi au aliyekamatwa na kitu chochote ambacho kisheria hakiko halali.
Muda huo S2kizzy alikuwepo au alikuwa nyumbani amepumzika?
Muda huo S2kizzy alikuwa ametoka, hakuwepo. Lakini walikuja mishale kama saa 9 naelekea saa 10. Kwa muda kama masaa saa kama ni moja, yani walikuwa wanatupiga mpaka saa 11. Uzuri tu alivyokuja Babu Tale ndo kidogo wakaona kwamba kumbe hawa jamani wazito hivi, ndo kidogo wakaa. Lakini mwanzo wote, muda wote huo kabla Babu Tale kuja tulikuwa tukichezea vipigo na vitu kama hivyo.
Alompa taarifa Babu Tale ni nani?
Kuna brother yetu mwingine anaitwa Doni alikuja, kwa alivyokuja ndo akajaribu kufanya mawasiliano na watu wengine hao. Kwa hiyo
Lakini baada ya hapo mlikuwa mmeshapigwa sana. Vitu vyenu vimeshachukuliwa.
yani kama yani kama kwa mimi nashukuru Mungu simu yangu nilikuwa niko nayo lakini kwa wengine wale simu walikuwa wameziacha ndani, simu hazikuwa nao. Kwa wale ambao waliacha simu ndani, sasa hamna, yani hamna aliyepata simu. Wengi simu zime.
Ni kitu gani ambacho brother kilitokea mpaka wakaanza kuchukua vitu wanavunja na nini? Nimeona kuna TV zimevunjwa, nimeona vifaa vyote vya studio vimechukua vimetupwa. Ni kitu gani hasa pengine ambacho kiliwasababisha wao wakafanya hivyo?
Sijajua kilichowasukuma ni nini, kwa sababu wao walikuja kwa ajili ya kuwakamata watu waliokuwa kwenye pool table, wanaocheza pool table. Sasa sijaelewa kitu gani ambacho wao kiliwasukuma wakavunja studio ya watu. Kama walikuja kwa ajili yetu sisi wa pool table, wangedili na sisi. Sikuelewa kwa nini wao walivunja. Sasa sijajua wao walikuwa wanawaza nini, wao walikuwa na sikuelewa kwa nini. Sijajua walikuwa kwenye mawazo yao wanawaza. Lakini kama walikuja kwa ajili yetu sisi tulikuwa kwenye pool table, wangedili na sisi basi. So sielewi wao walikuwa na mawazo gani wakavunja mlango wa watu na wameingia bila permit, bila searching warrant, kwa sababu sheria lazima uje na wao wameingia. Sasa sijajua kama je wako juu ya sheria au wako chini ya sheria, siwezi jua.
Kwani wakati wanaondoka neno gani la mwisho ambalo waliwaambieni?
Bwana, yani sisi ilikuwa inabidi tuchukuliwe. Yani hata mimi ilikuwa inabidi niende polisi, kwa sababu kuna wale wenzetu ambao walichukuliwa walipelekwa, kwa sababu gari ilikuwa haitoshi wale ambao walikuwa wanachukua kuwapeleka polisi. Kwa kuna baadhi ambao walitangulia, sisi ndo tulikuwa awamu ya pili twende polisi. Kwa hiyo sisi ambao awamu ya pili tulikuwa tunakaribia kwenda polisi, ndo at the time Babu Tale anafanyaje? Anafika. Kwa hiyo hawakutuchukua.
Ina maana sio majambazi kama inavyosemekana.
Sio majambazi na wala hakuna aliyekamatwa na kitu chochote ambacho kisheria kiko sawa. Ila tu walijaribu kutumia nguvu zao kama polisi, kama nani, sijui ni polisi, niseme ni polisi, lakini ndio hivyo, kutuonea raia, kututreat vibaya, kutupiga kama hivi unavyoona. Nilikuwa mzima lakini nimepigwa bila sababu. I say nimeumia sana, ni sana sana sana.
Poleni.
Thank you bro.
BX Cross.